Asante, asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Niseme wazi kwamba huko kwa upande wa channel yetu kubwa kabisa, upande wa IBM channel, hatupo hewani kwa muda wa siku mbili tatu, lakini ni taarifa kwamba tutarudi hewani tena, maana manyang'ao sio watu wa kawaida. Hivyo basi kukumradhi wote ambao kwa namna moja ama nyingine hamjapata chambuzi zetu kutoka IBM channel, lakini punde si punde basi tutarudi tena hewani, wanazengo wakulungwa. Kuna ndugu yangu mmoja huyu anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison aliwahi kusema wazi ya kwamba watu wengi duniani, sisi vijana huko mtaani wasomi, watu wengi duniani mara nyingi sana huwa wanakata tamaa, huwa wanakata tamaa pale ambapo wanapoyakaribia mafanikio. Kuna kwamba unapambana sana, unajituma sana kama Vladimir Putin, unapambana unajituma sana kama Vladimir Putin, lakini unakuja kukata tamaa pale ambapo unapoyakaribia mafanikio. Alizungumza Thomas Edison mwaka 1883. Sasa vita siku zote vina maajabu yake, na vita siku zote havina macho, kama nilivyosema, nilivyowakumbusha mwaka jana, kama vita havina macho, na watu wengi hawakunielewa, na nikasema pia kwamba siku zote katika vita basi hakunaga mshindi katika vita. Hakunaga mshindi, yani mtapigana wewe, mtaumizana, atakayeshinda, sababu watu wao, Mpoki wewe unaposema hivyo unamaanisha nini bwana? Mpoki unaposema kwenye vita hamnaga mshindi, kwamba wewe huwa unamaanisha nini? Nasema kwamba kwenye vita hamnaga mshindi. You can win the war but you cannot win the battle. Huo ndio utaratibu na hiyo ni nature. You can win the battle but you cannot win the war. Ndio maana Adolf Hitler alishinda vita, alishinda mapambano, lakini hakushinda vita. Adolf Hitler won the battle but not the war. Umeona sasa? Sasa ukiangalia ni kwamba katika vita atakayeshinda, atakayekuja kushinda vita mara nyingi anakuwa na yeye amedhoofika sana, amedhoofika sana. Kama unavyomuona sasa hivi mtata jasusi wa zamani, mfua vyuma, Adolf na namzungumzia Vladimir Putin, anayewanyoosha wazungu, anayekomesha, anayekwenda kukomesha utawala wa wazungu, utawala wa kishetani, utawala wa hovyo. Vladimir Putin anakwenda kuwakomesha, anawakomesha. Ameua uchumi wa Ulaya. Kitu pekee ambacho wazungu wapendi ni uchumi wao kufa. Unaambiwa idadi ya watu wanaojinyonga Ulaya imekuwa kubwa. Idadi watu wanajinyonga Ulaya kila siku kwa sababu ya ugumu wa maisha. Watu wanajinyonga Marekani kila siku kwa sababu ya ugumu wa maisha, sio kwa sababu ya mapenzi. Waafrika mnajinyonga kwa sababu ya mapenzi, ndo kazi yenu nyie. Lakini Ulaya wanajinyonga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Waliambiwa msithubutu, msithubutu kuingia kwenye vita na Putin, msije mkajaribu kuingia vitani na Putin. Hawakuelewa, hawakuelewa kabisa. Sasa Putin kama nilivyomtabiria mimi, kama nilivyozungumza kabla ya hapo mwezi wa pili mwanzoni kabisa, nikasema kwamba Putin atashinda vita, na ili Umoja wa Ulaya waweze kumshinda vita Putin, inabidi waungane wote bila unafiki wowote, bila kusitasita, bila masharti yoyote. So unamsaidia, unamkopesha Zelensky, unasema unamsaidia. Anayekopesha na kusaidia ni Ufaransa, Ujerumani au Umoja wa Ulaya kwa ujumla wote.
NATO wakina Stoltenberg wote wale kwa ujumla wao wote wale hawamsaidii Zelensky, wao wanamkopesha Zelensky. Ule sio msaada, ule ni mkopo. Umoja wa Ulaya ulitenga mkopo wa bilioni 18 euro kwa ajili, euro kama sio dola, kwa ajili ya kumkopesha Zelensky. Marekani, bunge la Marekani, Congress, mwaka jana mwezi wa 6 wa 7 hivi walitenga bilioni 40 mkopo. Mkopo. Sasa unampa mkopo mwenzako, mkopo wenyewe na masharti kibao. Unampa ndege, masharti kibao. Unampa vifaru, masharti kibao. Unampa si nini? Yaani kila kitu ambacho kinakwenda nchini Ukraine kina masharti ya kufa mtu. Unatoboaje? Unatoboaje hapo? Unatoboaje hapo? Sasa Urusi anaenda kushinda vita. Sio anaenda kushinda vita. Ameshashinda vita vya kiuchumi, ameshashinda vita vya kisiasa, ameshashinda vita vya kipropaganda, ameshashinda vita kila aina ya vita ameshashinda. Lakini yeye pia vita vikiisha atabaki amedhaifika mno. Atabaki amedhaifika sana. Amedhaifika sana, amedhoofika sana kwa kiwango fulani, japo tunajua anapambana sana, lakini lazima atayumba pia. Vita havinaga mwenyewe, vita havinaga mshindi. Ukraine sasa ambaye ameshindwa vita, Ukraine ambaye ameshinda vita atabaki, ataachwa, hafai kabisa, amechoka mbaya, amepigika mbaya, hafai hata kunyenyua kijiko cha uji. Na Ukraine inabaki kwenye madeni miaka zaidi ya 200 ijayo. Ukraine kizazi na kizazi kitabaki kulipa madeni ambayo Zelensky ameyasababisha. Kizazi na kizazi kitabaki kulipa madeni, labda waende kwa Mchina wasaidie, labda Mchina aje wasaidie baadaye Ukraine. Umoja wa Ulaya, manyang'au na Marekani kwa ujumla wao wote waliandaa vikwazo eti kwa ajili ya kutengeneza mazingira magumu Urusi. Sasa imeshindikana. Kwa bahati mbaya sana, shetani kalamba mwiko. Wanazengo, wanyalukusa. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, dawa ya moto ni moto. Wamekaa wamemwekea vikwazo zaidi ya 2000. Urusi ana kila aina ya vikwazo, anapangua anapangua anapangua. Kwa bahati mbaya sana, Marekani alikuwa amepanga kutengeneza maisha magumu ndani ya Urusi, ila imeshindikana. Kwa bahati mbaya sana, vikwazo hivyo vimerudi kwao wenyewe, wana hali mbaya, wanapwita pwita. Mambo ni zigili zigili, mambo ni zigili zigili huko barani Ulaya. Maandamano Ufaransa, maandamano Italy, maandamano Ujerumani, maandamano Uingereza, maandamano Hispania, maandamano Austria, maandamano Hungary, maandamano Ureno, maandamano Marekani, maandamano kila kona ya nchi wanaandamana. Hawaandamani kumpinga Urusi, wanaandamana hali mbaya, hali ni nzito, wamelikoroga kulinywa sasa imeshindikana, maana limeganda. Mambo ni zigili hayo, mambo ni zigili zigili. Ndugu yangu mmoja mtaalam Rashidi kutoka huko Mwanza ananiambia, bwana Mpoki, mambo ni zigili zigili. Mambo ni zigili hayo, mambo magumu, mambo magumu. Uchumi umegoma, wameporomoka, waliokuwa wamemwekea vikwazo wamepanda juu. Taarifa za IMF, za World Bank, lakini tuliwaambia tu tangu mwaka jana, kabla World Bank, kabla IMF hawajaongea chochote, mimi niliwaambia mwaka jana nikasema Marekani amewaingiza mkenge wazungu. Niliwaambia wazungu wameingia mkenge, hakuna rangi wataacha kuona. Niliwaambia mwaka jana. Achana Benki ya Dunia, tulishazungumza benki hizo, mabenki yenyewe ni mabenki yao hayo, mabenki ya manyang'au, Mabenki ya kinyonyaji. Wa Afrika msipoamka, tusipoamka kuanza kusimama wenyewe, tusipoamka sisi wa Afrika tumekwisha, imekula kwetu milele. Sasa wanazengo, vita vina malengo mengi sana. Vita vina malengo mengi sana. Malengo ni mengi mno vitani. Moja ya malengo ya vita, moja ya malengo ya vita, nakumbusha tu, moja ya malengo ya vita ni ili dunia isitawalike, kusiwe na amani kabisa, kwa sababu vita vinawanufaisha baadhi ya watu. Kuna watu wananufaika kupitia vita. Lengo la vita, dunia isitawalike. Lengo la pili la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani. Yani kubali kataa, yani utake usitake, ni kupunguza idadi ya watu duniani. Wasemaji tumekuwa wengi. Lengo la vita ni ili taifa moja ama lingine, taifa moja ama lingine liuze silaha zake, ili Marekani auze silaha zake. Hata Urusi pia mwenyewe pia anauza silaha zake. Kwa lengo la vita ni kufanyia majaribio silaha zao ambazo hawajafanyia majaribio. Ndio lengo la vita. Lengo lingine la vita, wanazengo, lengo lingine la vita ni kuua uchumi wa dunia wa eneo fulani. Uchumi wa Ukraine umekufa kwa 60%. Umekufa kwa 60%. Kuua uchumi wa dunia. Uchumi wa Ulaya umekufa. Uchumi wa Marekani unaporomoka. Urusi na China wanapanda. Vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya mataifa. Lengo lingine la vita ni kutangaza teknolojia mpya. Kutangaza teknolojia mpya. Lengo lingine la vita, kusambaza magonjwa. Hakuna sehemu ambapo magonjwa husambazwa sana kama vitani. Kusambaza magonjwa, lengo la vita. Lengo lingine la vita, lazima liondoke na viongozi fulani fulani, lazima liondoke na matajiri fulani fulani. Lengo lingine la vita ni kukomesha na kumaliza uhasama wa muda mrefu. Asante wanazengo, asante Wakurungwa, asante wababe wa kivita na historia ya dunia. Mambo ni zigili ayo, mambo ni zigili zigili, dawa ya moto ni moto. Acha manyang'au basi wamalizane. Wale wote ambao mko tayari basi kujiunga ndani ya wababe wa kivita na historia ya dunia, utapiga namba 0762 15 50 25. Lakini pia vile vile wale wote ambao mko tayari kutuunga mkono katika ufunguzi wa ofisi za wazalendo wa Afrika, basi unaweza ukatusaidia kwa chochote ulicho nacho. Utapiga namba 0762 15 50 25. Ni mimi basi Mpoki Buyah Ekamina Mwandagasya. Ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde chonde usihamishie basi wapita njia. Asante.